Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad as-Sadiqul Amin li'annahu huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu huwa sayyidul khalaiqi wal bashar huwa sayyidul jinni wal ins huwa sayyiduna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tumependa kumwelezea Asayidi Sultani ibn Marwani Athihabiyi. Sultani ibn Marwani Athihabiyi ni katika majini ambao wanatawala katika falme za kijini, hasa hasa zile falme za kiruhani ambazo huwa zinapoungamana na mwanadamu au zinapokuwa kwamba tayari zile falme zimemchagua binadamu fulani, basi binadamu huyo mara nyingi anakuwa ana alquwatu fi harakatiha, anakuwa ana mambo mengi sana katika maisha yake na anakuwa na vitu vingi sana katika maisha yake. Sasa mimi leo namwelezea huyu Asayidi, sawa eh? Halafu baadaye, kwa nini watu wengi wenye jini huyu au watu wengi wenye ruhani huyu wanatumia pete hii ambayo unaiona hii hapa ya kito rangi ya bahar. Sultani ambaye anatumia kito hii ya rangi ya bahar. Hii pete inatumiwa na sultani huyu wa kijini, lakini mara nyingi mwanadamu ambaye ana jini huyu au atakayempata jini huyu, basi ufalme au utajiri au mali au mambo ambayo yatamsaidia katika maisha ni mambo mazito sana, na najaribu kuionyesha hivyo. Kwa nini hii pete iko hivi? Na hiyo sehemu ya katikati kuna nakam, kuna maandishi fulani yameandikwa ya kiruhani, lakini hata vile vile katikati kuna maandishi fulani ya kiruhani, na pembeni vile vile huku kuna maandishi fulani ya kiruhani ambayo ni Sayyidi Athihabi anatumia. Jini huyu kwanza ambaye anatumia pete hii. Hii pete kwanza thamani yake tu hii pete. Maana kama pete unaweza kwenda dukani ukanunua pete kwa gharama yoyote, lakini pete hii gharama zake ni kubwa mno. Lakini mfalme ambaye wa kibinadamu ambaye atakayevaa pete hii baada ya kutengenezwa, mwenye huyo jini ambaye wa kiruhani ambaye anaweza kumpa mali na utajiri, akitengenezwa alafu akavishwa, maana huwezi kuvaa, unaweza ukaenda dukani tu ukanunua pete hii kwa pesa zako za kawaida, lakini je, itakusaidia au itamsaidia huyu ruhani katika ile tiba yake? Tunajibu kwamba hapana, isipokuwa kuna namna fulani ambayo yule mwenye ruhani huyu aweze kutibiwa halafu akapata pete hizi. Pete hizi mimi ninazo, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala siwezi kukuambia kwamba ukanipigia simu ukaniambia, shekhe, mimi nataka pete hii ya ruhani huyo ambaye anatumia kito rangi bahari, mimi ninaye ruhani, naota ndoto za aina mbalimbali, au labda nilishashughulikiwa nikaona hivi, kwa hiyo nataka nivae pete hiyo. Hapana, lazima uweze kwanza kutawalishwa na upewe zile nakam za kiruhani, halafu ndo upewe pete hii. Kwa hiyo pete hizi zipo. Wengi wameniuliza, shekhe, pete zile za majini wale wa kiruhani ambao labda watawala wakubwa wa sultani, kama mfano huyu Sultani Sihabi ambaye nitamuelezea kwa ufupi. Je, nafanya vipi mie napata pete zake nazipataje? Pete hii ipo, na hii pete ina maajabu makubwa sana, ina maajabu mazito kwa yule ambaye aliyekuwa tayari ameshatawalishwa. Maana kuna vitu vinamtokea ambavyo yeye mwenyewe hadhanii, na kuna pesa ambazo anaweza akapata kwa uwezo wa Allah katika mizunguko yake kwa kutumia baada ya kutawalisha, kutumia aina ya rakamu hii ya pete hii. Hii pete rangi ya nani, unaona ndani katika kito chake kuna kitu maalum, sawa eh? Kuna kama yakuti maalum imewekwa. Na hii pete biidhnillahi tabaraka wa taala ipo nazo, sio hii tu, nazo nyingine zaidi ya hizi, lakini hii kwa yule ambaye atahitaji Kutawalishwa ruhani wake wa mali, ruhani wake wa mitihani mbalimbali, basi anaweza akanitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0714657173 kuweza kumtawalisha na kumvisha pete hii, alafu aangalie maisha yatakuwa vipi. Na ana dalili haya, dalili katika dalili ambazo mtu ambaye atakwenda kuvishwa pete hii ana dalili gani ya kiruhani wa namna gani? Dalili ya kwanza, unapokuwa na ruhani huyu Abasihabi Asakafiyi. Abasihabi Sakafiyi ni katika wale maruhani ambao mara nyingi sana hupendelea katika maisha yao kukaa kwa mtu ambaye mtu wa ibada.